Ya Kikwajuni. Leo tuko hapa mnamo tarehe 7 hii leo tukishirikiana na timu ya Jeshi la Polisi. Kwa kweli kwanza tumefarajika sana ni kwa kuweza kuadhimisha miaka hii 59 ya sherehe za Mapinduzi, na wao wametupa support kwa kupitia Jamhuri ya Muungano. Sasa tunaona namna gani wenzetu wanavyosimama na kuweza kutuimarisha katika masuala ya usafi. Mimi kama diwani nawapa pongezi sana kwa ushirikiano wao. Basi wasiwe na hili tu kwa siku kama hizi, wawe na siku za kawaida wanatupa support katika maeneo mbalimbali. Sisi tunachukua wito wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambao kwamba amepiga kelele sana katika vyombo vya habari kwamba mji wa Zanzibar unatakiwa ubadilike na uwe msafi. Basi na Jeshi la Polisi, wachezaji wao wa mpira wameona sasa ule wito wa Mheshimiwa Rais wameuitikia na kuja kupambana katika usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali. Na naweza kusema tu, naweza kutoa wito vile vile kwa wananchi wangu, wakati tunaanza kufanya usafi huu, basi na wao sasa waanze kujitokeza Jumamosi na Jumapili katika maeneo yao ili wafanye kazi, waonekane namna gani wanavyotoa wito huu kwa Mheshimiwa Rais, na wao wanaweza kusupport.
Tunawapongeza kwa namna walivyotupokea kwa kushirikiana nao katika kufanya usafi kwenye maeneo ya jimboni mwao. Jambo kubwa ambalo naweza kulizungumzia kwa wakati huu ni kwamba ni mwendelezo wa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali katika kipindi chetu hichi cha maadhimisho ya shamra shamra za sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar ya kutimiza miaka 59. Ni mwendelezo, na jambo kubwa ambalo tumeona sisi kwa upande wetu wana michezo kutokea Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Polisi Zanzibar, kushirikiana na jamii. Kama tunavyofahamu kwamba usafi ni jambo la msingi sana kwa afya za binadamu, lakini pia katika mwendelezo wa kufanya usafi kwenye kipindi hichi tumeona ipo haja kuweza kuwaeleza wanajamii kufahamu namna gani ambavyo sisi wanamichezo tunashirikiana nao katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Tunapofanya usafi, tunaposhirikiana na jamii, inatutengeneza kuona kwamba tunapata kuwafanyia vijana wetu malezi, jamii iliyokuwa salama katika kushirikiana na Tanzania, kuona kwamba tunapata watu ambao wanaweza kuona kwamba uhalifu ndani ya nchi yetu unatokomea moja kwa moja. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza mashirikiano na wanajamii ndani ya Jeshi la Polisi, tunahitaji kutengeneza mashirikiano na wananchi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba uhalifu unatokomea. Kupitia kwenye swala la michezo, tunao wajibu mkubwa wa kuona kwamba tunasimamia hili swala kwa njia pekee, kwa sababu jamii kubwa ya Wazanzibari kimsingi ni wanamichezo. Wanamichezo wanaanzia katika ngazi za chini. Sasa kwa namna ya kipekee tunayo nafasi kuhakikisha kwamba tunatoa elimu juu ya swala zima la udhalilishaji, kwa sababu watoto wetu, ndugu zetu wanakutwa na janga hili la udhalilishaji. Sasa jamii tunaiomba sana kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kama wanavyotuelekeza viongozi wetu wa serikali kupiga vita swala zima hili la udhalilishaji. Sasa kupitia huku kwenye michezo, nadhani ni nafasi pekee ya kutengeneza ushirikiano wetu kuona kwamba swala la udhalilishaji tunalipiga vita. Tunalipiga vita kuanzia ngazi za michezo, kwa hiyo katika maeneo mbalimbali. Tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kikwajuni, Mheshimiwa Hamadi Masauni, pamoja na mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni Mheshimiwa Jazira. Hawa ni viongozi wetu makini na viongozi ambao tuna kwa kiasi kikubwa tuna sababu sisi kama wanamichezo kutoka Jeshi la Polisi kuwapongeza kwa sababu wao wenyewe ni wanamichezo. Kwa hiyo kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kutokana na ule ulezi wao wa wanamichezo wao Kwa ajili ya kusapoti jamii ya jimbo la Kikwajuni pamoja na jamii ya Wazanzibari. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wetu hawa kwa namna ya kipekee, tunawashukuru sana kwa sababu bila ya wao katika sekta ya michezo nadhani jimbo la Kikwajuni halitakuwa halijapiga hatua. Wito wetu kwa jamii ni kuhakikisha malezi bora, jamii bora, tushirikiane kuijenga Tanzania isiyo na uhalifu.